Hili swali kila siku muulize Mungu. Mungu wangu, hivi nawezaje kulishinda hili? Hivi nawezaje kushinda hichi kikwazo? Hivi nawezaje kuyamaliza haya madeni? Hivi nawezaje kupona huu ugonjwa? Hivi nawezaje kuanzisha biashara? Hivi nawezaje kupata mke? Hivi nawezaje kuwa mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani? Najua kwenye maisha yako inapofikia hatua mlango wa kutokea unapokuwa hauonekani, maswali yako yanakuwa ni mengi, lakini maswali hayo huwa unayaelekeza kwa nani? Watu wengi wamekuwa yale maswali wakiwa wamejipa wenyewe, ukitafakari mwenyewe kwa akili yako mwenyewe. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama unataka kuwa mtu mkuu, kama unataka kubadili historia ya maisha yako, kama unataka Mungu aonekane kwenye maisha yako, abadili historia ya maisha yako, akuketishe na wakuu, akufanye mtu mkuu hapa duniani, tengeneza mazingira ya leo. Kila kitu muulize Mungu, nawezaje kulivuka hili? Nawezaje? Nipe msaada wako Mungu, nishike mkono hapa, niwezeshe hapa. Msaada wako utatoka wapi? Msaada wako huu katika Bwana tu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Nataka nikupe uhakika, unapokuwa ni mtu wa hivyo, wa kutaka msaada wa kila kitu, hata muda mwingine ukitaka kula, mwambie Mungu, nakula nini leo? Mungu, navaa nini leo? Mungu, nitokeje leo ndani? Mungu, nitokeje? Niingeje leo kwenye biashara? Niongeeje mbele za watu? Niombeje kazi? Kila kitu unapokuwa unamtegemea Mungu, nakupa uhakika maisha yako yatabadilika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni, hatotikisika kamwe. Leo anza kumuuliza Mungu, anza kumuuliza Mungu, anza kumwambia Mungu, how can I handle this? Nawezaje kulishinda hili? Na Mungu atakuonesha njia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote kile. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen.